Bunge oye!
Wananchi katika jimbo la Kiwengwa kisiwani Unguja wamefurahishwa na jitihada zinazofanywa na viongozi wa jimbo hilo za kutekeleza ahadi ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi CCM kwa vitendo. Wakizungumza na KTV TZ Online, wananchi wa Mfenesini kwa Gube, jimbo la Kiwengwa, wamewapongeza viongozi wao kwa kukamilisha ahadi zao walizozitoa wakati wa kampeni za uchaguzi wa mwaka 2015 na kumpa pongezi mbunge wa jimbo hilo kwa kuzindua maji ambayo yatawaondolea usumbufu katika shehia yao.
Majogoo vile vile tulikuwa na shida kubwa kweli kweli ya maji, lakini mpaka kufikia hatua hii sasa hivi na kule ya maji sasa hivi yanapatikana kwa wingi, na hapa leo hii ndio tunazindua maji hapa. Mazungumzo ya wilaya ni kwamba imetutia moyo, ambayo vile vile itakuwa ni lazima maji haya yalindwe. Vijana lazima wawe mstari wa mbele kuyalinda vyanzo vya maji kwa kweli. Bila ya kuwa na hali hiyo, maji bado itakuwa na shida nayo vile vile, sababu kama yakiharibiwa itakuwa ni kazi bure.
Baadhi ya maeneo kulikuwa hakuna maji, lakini baadhi ya maeneo tulikuwa tuna maji ya zawa. Sasa maji ya zawa kwa kupita haya huu mradi wa barabara, mabomba yale yamechimbuliwa. Kwa maana hiyo sasa hivi huu unafika mwezi wa mwaka huu hatuna maji. Katika eneo letu hili la Kwagube maji shida sana. Tunapata shida sana ya maji, hususan kwa ujenzi wa barabara. Barabara imejengwa, mabomba yamechimbuliwa, kwa maana hiyo tumekuwa hatuna maji. Sasa maji haya kuletwa hapa, sisi tumefurahika sana.
Akizindua mradi wa maji safi na salama katika shehia ya Kwagube katika jimbo la Kiwengwa, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Kaskazini Unguja Idi Aliame amesema ni vyema kwa viongozi kutafuta wakandarasi ambao watakaomaliza kazi waliopewa kwa wakati na sio vizuri kuchelewesha kazi hiyo, kwani kuchelewesha kazi ni kuwafanya wananchi kutokuwa na imani na viongozi wao katika jimbo.
Lakini yeye kama binadamu aliambia binadamu wenziwe, jamani, mkinipa heshima hii, mimi katika uwezo nitajitahidi niwaondolee kero ya maji. Amejitahidi, katafuta kandarasi wa kwanza feki, akakatisha mkataba, akakatafuta mkandarasi wa pili, mmemsikia anasema hapa, kwa sababu ya ubinadamu nimechelewa. Sasa hilo kosa la mbunge, kosa la mbunge hilo? Si mmemsikia mkandarasi kasema kwenye taarifa yake hii hapa, nilichelewa kwa sababu ya ubinadamu. Sasa mkandarasi, hizi lugha za nilichelewa kwa sababu matatizo ya ubinadamu, sisi Chama cha Mapinduzi na serikali, ukipewa shughuli ya kufanya maendeleo ya wananchi utekeleze kwa mujibu wa mkataba. Kutotekeleza hupigwi wewe, inapigwa CCM na serikali yake na mbunge wake na mwakilishi wake na madiwani wake. Mkandarasi watu hawakujui. Sasa mimi naomba wakandarasi na waheshimiwa wabunge na wawakilishi na madiwani, mkitafuta mkandarasi akipita muda kwa mujibu wa mkataba toa, lakini sio utoe tu, ashtakiwe, kwa sababu kuchelewa kunaiumiza chama na serikali yake. Sasa mkandarasi wetu wewe, nakushukuru umejitahidi pamoja na kuchelewa kwako, lakini umejitahidi angalau leo mbunge na mwakilishi na chama hapa kiko kifua mbele, kwa sababu kero kubwa, katika kero kubwa iliyowakabili wananchi, maji safi na salama.
Mbunge wa jimbo la Kiwengwa Hamisi Mtumwa Ali na mwakilishi Asha Abdallah Musa walikuwa na haya ya kusema kuhusiana na uzinduzi huo wa kisima cha maji safi na salama pamoja na mikakati katika jimbo lao.
Leo tumezindua kisima chetu cha maji katika shehia yetu ya Kwagube, na lengo kuu la kuzindua maji katika sehemu hii kwa sababu wananchi wa shehia hii kwa muda mrefu sana walikuwa na shida ya maji. Kwa hiyo leo Mungu ametujalia mradi wetu umekamilika na tumeweza kuuzindua hii leo hapa katika shehia ya Kwagube. Mimi ningewaomba wananchi sana, maji ni uhai. Kama alivyosema Mheshimiwa mgeni rasmi, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa, alisema kwamba maji haya yatunzwe kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wananchi wenyewe. Bila ya maji huwezi kufanya chochote. Kwa hiyo maji ni uhai na maji ni jambo muhimu sana katika jamii.
Mikakati yetu kwamba kutekeleza yale ambayo tumeahidi Na kwa asilimia kubwa tumeyatekeleza, lakini yaliyobakia tunaamini kwamba ufikapo mwaka 2020 kabla ya uchaguzi tunahakikisha kwamba yametekelezeka yale yote ambayo tumeahidi. Naamini na wananchi nao wamekuwa wasikivu, lakini pia wanaona jitihada ambazo tunazifanya hatua kwa hatua, kwani kwa sababu kwamba miradi yote inahitaji fedha na fedha zinatafutwa, na kila tunapopata basi tunatekeleza moja baada ya jingine.
Akisoma taarifa iliyohusiana na mradi huo wa maji katika shehia ya Kwagube, kaimu injinia wa mradi wa maji Chum Adam Ali alikuwa na haya ya kusema.
Kazi hii ilitarajiwa kutoka mwaka jana, ila kwa sababu za kibinadamu zisizoweza kuepukika nilichelewa kukamilisha kazi hiyo na kumwahidi tarehe 15 mwezi wa 7 2019 kumkamilishia kisima hichi. Naomba kuchukua nafasi hii kuwaia radhi kwa kutokukamilisha kazi hii kwa wakati, ila nashukuru Mungu leo kazi hii imekamilika na kuikabidhi mbele yako Mheshimiwa mgeni rasmi.